Karibu sana wewe mwanamichezo mwenzangu na mfuatiliaji wa Wolves Sports Media. Mimi nakukumbusha tu usisahau kusubscribe channel hii, lakini pia kumbuka kulike video hii. Ebana, hii leo ligi kuu ya Tanzania bara inaendelea kwa mchezo mmoja wa kiporo kupigwa ili kukamilisha ratiba sawa kabla ya timu zingine nazo kuweza kuendelea na michezo yake. Na hii leo tena mabingwa watetezi wa Tanzania Dar es Salaam Young Africans watashuka dimbani kucheza dhidi ya Dodoma Jiji, ukiwa ni mchezo wa kiporo ambao utapigwa majira ya saa 1 kamili za usiku pale katika dimba la Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam. Nami niko hapa kukupa rekodi ya timu hizi mbili ambazo zinakutana hii leo. Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans wamekutana mara 6, Young Africans akishinda michezo 5, huku Dodoma wao wakiwa hawajashinda mchezo hata mmoja, na huku suluhu ikiwa ni moja tu pekee. Na kwa mara ya kwanza timu hizi mbili kukutana kwenye mechi za ligi kuu ya Tanzania bara ilikuwa ni tarehe 19 mwezi wa 12 mwaka 2020, ambapo Yanga waliweza kuibuka na ushindi wa mabao 3-1. Kipigo kikubwa ambacho waliwahi kukutana nacho Dodoma toka walipokutana na klabu ya Young Africans ni kile cha mabao 4-0, mchezo wa ligi kuu ya Tanzania bara uliochezwa tarehe 31 mwezi wa 12 mwaka 2021, ijapokuwa kipigo hicho kiliwahi tena kujirudia mwaka jana 2023 ambapo walipigwa tena goli 4 lakini wakawa wamepata magoli 2, hivyo mchezo ukatamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa magoli 4-2. Lakini pia mchezo mmoja pekee ambao Dodoma waliweza kutoa sare kama ambavyo niliweza kukwambia dhidi ya Young Africans ni ule wa tarehe 18 ya mwezi wa 7 mwaka 2021 ambapo ilikuwa ni sare pacha ya 0-0. Nakumbuka tu kuwa mchezo wa mwisho kukutana baina ya timu hizi mbili ni ule uliopigwa tarehe 13 ya mwezi wa 5 mwaka 2022, mchezo ambao ulitamatika kwa Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 4-2. Na endapo leo Young Africans wakiweza kuibuka na ushindi, basi watarejea kileleni wakiwa wamekamilisha jumla ya alama 34, huku nafasi ya pili itaendelea kushikwa na Azam walio na alama 31, huku nafasi ya tatu itaendelea kushikwa na Simba Sports Club. Sasa ni nani leo, Dodoma Jiji au Young Africans? Nani anachukua alama tatu? Mimi ni Florence Renatus na hii ni Wolves Sports Media. Niseme asante kwa muda huu hapa. Kwa story nyingine zaidi za kimichezo, mimi nikukumbushe tu usisahau kusubscribe, lakini pia kumbuka kulike video hii.